Tanzania, mambo vipi? Leo ni siku yetu muhimu kabisa yenye furaha ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana. Wanasema usiku wa deni haukawii. Yaani kama unavyoona kabisa leo, unajua macho na masikio ya watu wengi sana watakuwa wanataka kuangalia leo kunani ndani ya mchezo Super. Tukiwa tunasikika live pia kupitia Radio 1, wale ambao wanasikiliza Radio 1 basi jua kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao utakaposhiriki kwa kusikiliza Radio 1 unaweza ukaibuka pia mshindi ndani ya mchezo Super. Ni kampeni kubwa kabisa ambayo ilikuwa inaendelea kwa muda mrefu sana wa hadi milioni 20, na milioni 20 yenyewe tunaigawa vizuri sana sana sana. Kwanza tunaenda kupata masuperstar wetu 10 wa mchezo Super ambao watapata kiasi cha shilingi milioni moja moja kila mmoja kwa watu 10. Alafu sasa tutakuwa na man of the match ambaye ataondoka na kiasi ama kitita cha shilingi milioni 10 yeye kama yeye. Hivyo ndivyo matumizi ya milioni 20 siku hii ya Pasaka yatakavyokuwa. So shiriki sasa kupitia Airtel, Vodacom, Halotel, Mixx by Yas. Ukiwa na miaka 18 na kuendelea, vigezo na masharti kuzingatiwa, unaruhusiwa. Ingia kwenye menu ya kufanya miamala yako ya simu. Kwa wale ambao wanatumia Vodacom, ingia kwenye lipa kwa M-Pesa. Utaingia, utaulizwa nambari ya kampuni, utajaza 22 22 23. Kumbukumbu namba weka neno ITV au nambari 777. Kiasi cha fedha ni shilingi 1000 tu, ambayo pesa hiyo itakuwezesha wewe kupata milioni 1 au uwe ndio man of the match kuondoka na kiasi cha shilingi milioni 10. Tunashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kushiriki mchezo Super na wale ambao wanaendelea kupata zawadi kila kukicha kwa sababu tu wanathubutu kushiriki mchezo Super. Sasa basi, kabla sijamaliza maneno yote, nafahamu nambari kubwa ya watu sasa hivi wanashiriki na nini. Sasa mimi naenda kutoa kwanza washindi watano wa mwanzo, alafu nitaongea na washindi wawili leo kabisa. Nataka niongee na watu wengi wengi kwa sababu ni siku ya sikukuu na watu wanaondoka na maokoto mengi sana. Kwa hiyo nitaenda kuchezesha nambari za kwanza za mwanzo ambazo ni 5, alafu pale nitaongea na watu wawili. Nitakuja pia kuchezesha nambari 5 za mwisho ambazo zinatimia 10, nitaongea na tena mtu mmoja, alafu sasa tunakuja kumsikilizia mgeni ambaye ataondoka na kiasi cha shilingi milioni 10. Ni nani? Shiriki sasa wakati mimi naendelea kuchezesha draw hapa. Kumbuka kwamba mshindi wa milioni 10 bado hajapatikana. Kwa wewe unaweza ukashiriki sasa hivi na ukajikuta unaondoka na kiasi cha shilingi milioni 10. Msikilizaji wa Radio 1, nakupa taarifa tu kwamba gurudumu linachakata kupatafuta wale washindi wetu watano wa mwanzo. Yes, gurudumu linazunguka kwa ajili ya kutafuta nambari zetu na nambari zenu za bahati. Safi kabisa. Mambo mazuri eh. Nambari ya kwanza ni 0748, I mean, kumradhi, 0784. Nambari ya kwanza 0784 inaishia na 127. Nambari ya pili 0713 inaishia na 148. Nambari ya tatu 0621 inaishia na 639. Nambari ya nne 0657 inaishia na 028. Nambari ya tano 0749 inaishia na 770. Msikilizaji wa Radio 1, unasikia namba yako hapo? Basi kaa tayari, kama sio kukupigia basi wewe unakuwa na mmoja kati ya watu wanaondoka na kiasi cha shilingi milioni 1, kwa sababu sasa hivi tunazigawa kwanza zile milio milio, si ndio? Ngoja nikaongea kwanza na watu hata wawili. Leo najisikia kuongea na washindi kwa uwezo ambao nilikuwa nao na muda ambao nimebarikiwa kuwa nao hapa. Sasa nitaongea na washindi wawili kwanza katika awamu hii. Director atanichagulia nambari gani ya kucheza ya ku
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Okay.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Inawezekana ikawa ni network. Hebu kwanza tujaribu tena kupiga. Tujaribu tena kupiga mara ya pili. Inawezekana ikawa ni network, na kama hapatikani basi ni mshindi wetu, alafu hapatikani, lo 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 lo. Tutampigia tena mshindi mwingine. Tunapiga simu tena kwa mara ya pili, inawezekana ilikuwa ni network. Tunapiga simu. Endelea kushiriki, bado kuna watano wengine, alafu bado kuna MVP ambaye anaondoka na kiasi cha shilingi milioni kitu hicho, milioni 10. Kitu hicho.
Simu inaita. Vigezo vyote muhimu amevikidhi, au sio? Simu inaita na leo sikukuu watu wako bize, kwa hiyo naelewa. Lakini pesa yake atapewa kwa sababu simu inaita.
Namba unayopiga haipokelewi.
Haya, tunaenda kupiga simu kwa mtu mwingine wa pili.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kama huyu apokei basi tunaenda kupiga simu kwa mshindi mwingine.
The number you are calling does not answer.
Nimesema leo kidogo tutaongea ongea na hata watatu wanne hivi. Tunaenda kumpigia simu mshindi mwingine. Mshindi huyu hajapokea, muda unaruhusu nikiangalia pale. Kwa hiyo ngoja tukampigie mshindi mwingine kabla ya kutoa watano wengine. Tunampigia simu mshindi mwingine. Mmoja kati ya washindi wale watano wa mwanzo, tunaenda kumtafuta mwingine hapa. Siku ya leo watu wako bize au tayari washapendeza? Haya, simu inaita. Mwingine huyu. Mwingine huyu.
Hello.
Hello, habari yako?
Salama.
Naitwa Dolly, niko live kupitia ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Ndio nashiriki mara nyingi tu.
Aha, kupitia ITV na Radio 1 unasikika vizuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Antoni.
Antoni kutoka wapi?
Niko Musoma huku Majita Road.
Oh, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 28.
Okay, hongera sana kwa kushiriki Antoni leo kupitia washindi wetu wa mchezo Super kwenye ile bonus ya shilingi milioni moja moja. Wewe ni mmoja kati ya washindi hao. Hongera sana.
Shilingi ngapi?
Milioni 1.
Ah, si.
Hongera sana.
Milioni 1 kweli?
Milioni 1 ndugu yangu. Kimekuramba hicho. Sasa unashiriki babu.
Yaani Pasaka hii nilikuwa nishawaza hapa ni
Hongera sana. Tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa taarifa zaidi.
Asante sana, nashukuru sana.
Aya, safi kabisa. Jamani, sawa. Na nikisikia watu wanafurahi hivi mimi nasikia raha sana. Wawili wale, mmoja hajapatikana, huyu amepatikana. Sasa naenda kuchezesha tena washindi watano, naenda kuchagua pia nani wa kuongea naye katika washindi hao. Tunaenda kuchezesha draw la kupata washindi watano wengine, lakini kumbuka kama unaendelea kushiriki ni sawa, kwani bado MVP wetu wa milioni 10 hatujampata. Anachakatwa na yeye kama hivi, kwa hiyo bado sasa hivi anakuwa bado hajapatikana. Haya. Nambari zetu msikilizaji wa Radio 1 ni hizi hapa. Sikiliza kwa makini, kama kuna namba yako basi kaa tayari, kama sio muamala basi kupokea simu yangu. Twende kazi. Nambari ya 6 ni 0685 inaishia na 200. Nambari ya 7 ni 0784 inaishia na 329. Nambari ya 5, nambari ya 8 kumradhi, 0613 inaishia na 797. Nambari ya 9 ni 0784 inaishia na 746. Na nambari ya 10 0689 inaishia na 583. Sasa ngoja tu nimpigie mmoja kati ya washindi hawa ili kuona ni namna gani naweza kuongea naye na yuko wapi kabla ya kumpata MVP wetu wa leo ndani ya mchezo Super ambaye anaondoka na kiasi cha shilingi milioni 10. Nani ambaye ataenda kuchukua? Wewe ambaye kwa sasa hivi bado unashiriki mchezo Super, inawezekana bahati ikakudondokea wewe. Sasa katika hizi namba 5 za mwisho naenda kumtafuta mshindi wangu wa mchezo Super wa kiasi cha shilingi milioni 1 awakilishe wenzie hawa watano waliopita sasa hivi. Ni nani? Ngoja apigiwe mmoja kati ya washindi ili apate kupatiwa habari njema. Habari za pesa ni habari njema bana. Haya sasa nasikilizia hapa. Nasikilizia simu katika moja ya washiriki ambao wameshinda milioni moja moja. Nasikilizia simu katika moja ya washiriki ambaye atawawakilisha wenzie kwa sisi tunampatia habari njema na yeye anakuwa na habari njema, na kesho anapiga tena Pasaka double double, safi kabisa. Tunapiga simu.
The calling is busy. Please try again later.
Okay, nambari iko busy.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Aha, anatumika, sio mbaya.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy.
Anatumika, sio mbaya. Anaongea na simu, si ndo maana yake?
Please try again later.
Sasa basi,
Namba unayopiga.
nambari yake inatumika. Okay, safi, anaongea na mtu mwingine. Ya, tungependa kuongea naye lakini anaongea na mtu mwingine. Yawezekana sasa wakati sisi tunapiga na MVP wetu hapa, yeye ndo atatupigia simu. So itakuwaje? But anyway, nafikiri muda umefika wa sisi kwenda kuongea na MVP wetu wa leo ambaye anaondoka na kiasi cha shilingi milioni 10. Tunaenda kuchezesha draw kwa umakini kabisa kwa sababu milioni 10 ni mzigo mrefu. Hapa si namba 5, si namba 10, inatafutwa namba 1 tu. Najua watu walioshiriki mchezo Super macho yote yako hapa. Hata ningekuwa mie jamani. Mipango ni mingi sana ambayo tayari watu washajipangia. Nice, beautiful number. Jamani, mchakato uko kwenye namba nzuri namna hii. 0653 na inaishia na 111. Huyo ndio mshindi wetu ndani ya mchezo Super ambaye of course anaondoka na sijaka anaona saa hizi hapa nishasema jamani, ngoja tumpigie. 0653 inaishia na 111. MVP wetu wa leo milioni 10. Itakuwaje? Nampigia kumpatia habari njema, sijui yuko wapi lakini nataka sasa nijue kwa sababu habari hizi simu inaita. Simu inaita. Nice.
Halo,
Hello, habari yako? She's the girl. Habari yako?
Salama.
It's a girl. Mbona kama umepoza poza mama? Mzima?
Mzima tu za huko.
Salama. Unaongea na Dolly kutoka ITV. Tuko live kupitia ITV na Radio 1. Umeshiriki mchezo Super?
Eh, nimecheza.
Hongera sana kwa kushiriki. Unaitwa nani?
Naitwa Salma Abdalla.
Unaitwa Salma. Bibia Salma Abdalla kutokea wapi?
Naishi tu hapa Afrikana
Afrikana Sinza au Kumbezi?
huku kama unaenda Tegeta.
Okay, safi kabisa. Huku kwingine kumbe ni Afrika sana. Una umri wa miaka mingapi, unajishughulisha na nini Bibi Salma?
Na miaka 32, mimi ni mjasiriamali.
Wewe ni mjasiriamali. Mimi natamani kujua unafanya biashara gani hasa, kwa sababu nataka nikupatie habari njema sana leo.
Yeah. Mimi nauza tu duka la vifaa vya ujenzi, hardware.
Safi kabisa, very nice. Sasa Bibi Salma, unakumbuka kuhusiana na kampeni yetu ya Pasaka kupitia mchezo Super
Ndiyo, nakumbuka. Nakumbuka eh.
kwamba milioni 10, milioni moja moja kwa watu 10, alafu
Alafu nyingine kwa mtu mmoja. Nakumbuka mchezo Super naufuatilia sana.
hongera sana kwa kufuatilia. Upo na nani Salma? Nataka kukupatia habari njema.
Niko mwenyewe dada.
Oh, uko mwenyewe. Haya, hongera sana Salma kwenye wale watu 10 wenye milioni moja moja, wewe ukaona hizo zikupite. Wewe na bahati zako ukaenda kuchukua lile fungu. Hongera sana leo kupitia mchezo Super, kampeni ya Pasaka, umeondoka na kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka mchezo Super. Hongera sana Salma.
Asante, asante jamani, asante.
Salma, utazifanyia nini hizo milioni 10? Manake najua lazima tutakuona, tutakuja kukuletea huko tena, tunakuja na Kigoma hatari. Manake milioni 10 sio ndogo, eh?
Karibuni, karibuni. Yaani nitaongeza mtaji hapo, nitachukua frame ya pili.
Eti eh?
Eh.
Safi kabisa. Na sasa hivi unacheka. Hongera sana. Salma, hicho ni kitita kirefu sana.
Asante.
Kwa hiyo tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa kukupatia taarifa zaidi na jinsi gani pesa zako zitakufikia. Asikupigie mtu kusema wewe ndio utoe pesa upewe pesa, hapana. Sisi Mchezo Super ndio tunatakiwa kukupatia wewe pesa. Sawa?
Sawa.
Haya, asante sana kwa kushiriki.
Ah.
Nimefurahi kutoka moyoni kwa sababu ni mtoto wa kike ambaye ameondoka na kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka Mchezo Super.
Yupo katika duka la vifaa vya ujenzi na anasema atafanya vizuri kabisa, taongeza na frame nyingine na mambo mengine zaidi. Unaona sasa watu na mipango yao jamani, sisi tunapunguza ushauri. Hii inaweza kuwa wewe, kwa sababu mbali na kuwa kumetoka milioni 10 leo na milioni moja moja kwa watu 10, lakini kumbuka tunaendelea vizuri kabisa na zawadi kubwa sana ambazo zitakuwepo kupitia mchezo Super. Na hizo ni gari aina ya Toyota IST, lakini vile vile kuna bodaboda, kuna Smart TV na kuna pesa taslim. Hizo zote zinapatikana ndani ya mchezo Super. Usikae mbali na ITV na Radio 1 kwa kujua taarifa zaidi kuhusiana na mambo ya ushindi na mambo mazuri kutoka mchezo Super. Asante sana.